Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Dr. Mohammed. Huyu ni msomi wa masuala mbalimbali, atatueleza mwenyewe cheo chake, alichokisoma na vile vile kile ambacho amekifanya na anazidi kukifanya. Lakini naamini mpaka tunamaliza interview hii utajifunza mengi sana, kwa sababu Dr. Mohammed amefanya mambo mengi sana. Karibu sana Dr. Wanakuhitaji kwa urefu wa jina lako.
Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Mohammed Bahaidar. Mimi ni kijana nilosomea Doctor of Philosophy in Management. Niko na PhD ya hilo na pia at the same time ni mchambuzi wa vitabu takriban 2000 katika swala zima la saikolojia na filosofia ya kimaisha. Yani nimefocus zaidi jamii na matatizo walionao, na alhamdulillah tumeweza kutatua matatizo takriban 10,000 kuanzia kibiashara na kijamii.
Okay.
Pia imepelekea kupokea tuzo 2019, kupokea tuzo ambayo linatambulika katika Middle East, North Africa and Asia. Na kwa experience ya miaka 14 niliyoipata, Mungu ametuwezesha kuandika vitabu 5 vipo Amerika na UK. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Kwa ufupi ni hivyo. Kwa tutaingia ndani zaidi katika historia ili tuweze kufahamu anachokifanya. Dr. Mohammed, wewe unaishi Mombasa lakini unatokea Zanzibar.
Naam.
Ilikuwaje Zanzibar Mombasa?
Mimi zaidi focus yangu ni East Africa.
Okay.
Na kuanzia 2013 mimi Tanzania nilikuwa nikija sana na tumesaidia wanafunzi wengi sana. Na hilo ndo limepelekea kwa, wajua hakuna kitu kinakupa furaha kama kuwa umemtoa mtu mahali akafika mahali. Na ile ndo unajifaharisha kama mwalimu. Na tumepata wanafunzi wengi ambao wameingia nyanja kubwa ambao kabla hapo walikuwa washavunjika moyo kielimu na wameona hawezi kuendelea, labda jamii imewasonga sana kuwaambia kwamba hamwezi kufanya lolote, hutofika mbali. Kwa hivyo haya ni matatizo tulionao kijamii, na sisi taratibu taratibu tulikuwa tunajaribu kuyatatua kwa kuingia madarasani, kufundisha katika macolleges. Ndo tumepata mialiko mingi mpaka Malaysia kama motivational speaker, Thailand na sehemu nyingine tofauti za East Africa.
Okay.
Naam.
Sasa so kielimu umesoma wapi? PhD yako umepata wapi?
Mimi nimesoma Malaysia. Nimesoma Malaysia elimu yangu, nilianza elimu yangu 2009 na nimeweza kugraduate 2018 for my PhD. Na mingineo ukawa najisomesha mimi mwenyewe tu, kila leo wajua kusoma kuishi.
Yeah.
Na kila leo wapata kupata ujuzi mwingi zaidi. So hiyo ndo
Well, umesema kwamba umesoma vitabu 2000 ambazo ni vitabu vingi sana hivi. Umevisoma katika interval gani, katika kipindi gani, na vitabu vya aina gani ambavyo umesoma?
miaka 14. Miaka 14 nilipata nafasi kubwa kwa kila leo mimi nikawa nashika kitabu chochote nataka kusoma, kwa sababu nimekuja kugundua jambo la msingi ambao ndo kitabu changu nimekiandika kinaitwa The Point of Deflection. Katika vile vitabu vangu 5 vilivyopublishiwa Amerika na UK, mmojawapo The Point of Deflection ni nukta mwanadamu anapobadilika. Sasa ukitizama nyuma, mimi kihistoria, mimi nilikuwa si perform vizuri skuli. In fact mimi ndo nilikuwa wa mwisho darasani. Kipasi sana basi mimi nimemshinda ule wa mwisho. Huyu kijana alikuwa darasani, ikifika wakati wa English composition, basi watakaa mwalimu alete composition ya dokta iko wapi ya Muhammad, aletwe hapo ifanywe jokes, watu wachekeshane pale, kwa sababu kizungu kilikuwa kibaya. Lakini sasa huyu ambao kizungu ilikuwa kibaya, alikuwa akifeli kimaisha, leo hii ana PhD alhamdulillah. Huyu leo mwandishi wa vitabu, huyu leo alikuwa kila mahali kwenda kuzungumza. Kipi kilichonibadilisha? Nimekuja kugundua katika vitabu nilivyovisoma kwamba elimu ni bahari kubwa, lakini tatizo tulionao sisi, elimu yetu imetulemaza. Ndo pale msingi unaozungumzwa na Albert Einstein, anasema lau ukichukua wanyama wote wapatie mtihani mmoja, basi yule samaki ikiwa ni mtihani ambao watu wapande mti, yule samaki siku zote atajiona mjinga, kwa sababu si kazi ya samaki kupanda mti. Basi yule yule samaki ukimtia baharini anaweza kuogelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunapata changamoto ya kuwa watu wana vipaji vizuri, lakini elimu yetu imetulemaza, inawe ile kipaji hakionekani, chapotea. Kwa hivyo waweza kuta mtoto mdogo alikuwa mzuri katika simu, kompyuta, ukimwambia yuko vizuri, lakini baada ya miaka 5 10 Ile kipaji kimepotea, kimekwenda wapi? Lakini elimu hii hii ukienda China, yule kijana mdogo wa miaka 10 anaweza kufungulia simu na kukutengenezea tena upya. Kwamba wale focus yao zaidi ni vipi, inaitwa skill based education system, whereby tuna focus zaidi na vipi tuweza kukikuuza kile kipaji. Na hiyo ndio msingi wa elimu. Elimu ni education. Education inatokana na neno educo Kilatino, kumaanisha we are educing, tunatoa nini? Vipaji. So sababu la msingi ya kwa hii elimu kuwepo ni kukuuza vile vipaji, lakini sisi hatufanyi hilo. Kwa hivyo mimi nimekuja kugundua kwa watu kama kina Albert Einstein, niliposoma biography yao, Albert Einstein aliambiwa na principal wake alipokuwa primary kwamba wewe huwezi fika mbali kimasomo. Akafukuzwa skuli na akapewa barua, nenda kampelekee mamako. Barua yenyewe imeandikwa asema kwamba bwana huyu kijana ni zuzu sana, hawezi kwenda mbali kimasomo, kwa hivyo hata skuli hapa tumeshindwa, afadhali ukae kumfundishe mwenyewe. Lakini mama kwa ubunifu na busara alionao, ndio pale msemo unaosema ikiwa kila mwanadamu anaozeeka ndo anakuwa na busara, basi hata wandazimu wanazeeka lakini hawana busara.
Safi.
Mmenifahamu mpaka hapo? Kwa hivyo mfumo unaozungumziwa hapa ni kwamba yule mama akatumia busara ya kuwa alipomwona yule mtoto mamake analia, alimwambia kuna nini mama?
Yeah.
Mbona analia? Mamake akaleta mwenyewe barua, lakini hajui kusoma yule mtoto mdogo. Akamwambia, mwanangu, nimeambiwa wewe ni genius sana kiasi walimu wameshindwa kufundisha, kwa hivyo wanasema ukufundishe mwenyewe kwa sababu walimu wote wameshindwa kufundisha. Na kilipelekea kweli yule mtoto akawa genius kweli. Leo hii anatambulika kwa IQ ya 160.
Kubwa kabisa.
Kubwa kabisa, kiasi mpaka masomo yetu leo twasoma theory zake. Huyu alikuwa aitwa mjinga, hawezi kuendelea kimasomo, leo masomo lazima tusome kwake. Kipi kilimbadilisha? Ni mtu mmoja tu kaamua, bwana, mimi nabadilisha mazingira nikuoneshe wewe si mjinga, lakini mimi nitakufundisha na utakuwa genius kweli. Kwa itikadi iliyowekwa katika fikra ya mama kwamba wewe una akili kubwa, basi akawa kweli yule mtoto na akili kubwa. Na mifano yako mingi kila nikisoma vitabu. Sasa naja kugundua sisi jamii yetu tuna matatizo. Kwa sababu lao ingekuwa ni elimu ya kwa kila ambao amefeli siku moja mbili ndio basi haezi kufaulu kimaisha, basi tuna matatizo makubwa kwamba kila mmoja alikuwa sifaulu. Na utatizama pia tatizo kubwa zaidi ni kwamba kila alosoma yule wa kwanza basi mara nyingi anaajiriwa na yule wa mwisho katika darasa. Kwa sababu mazingira tunaopeana ya kwamba mtu sasa amejua kuhifadhi fikra za watu, umempeleka katika ulimwengu, ulimwengu wamfundisha maisha mengine tofauti na vile alivyosoma, anaanza wapi? Ndio hapo msingi wa usongo wa mawazo. Kwa hivyo watu wanaingia katika depression, si kwamba wanataka kuingia katika depression, ni kwamba sisi hatujawaandaa watu vipi watakabili na ulimwengu. Unakuta mtu ana master's degree lakini CV hajui kuiandika.
Yeah.
Sasa enda omba kazi vipi huyo? Mtu ana PhD, migration form ya mtatiza kuijaza. Sasa wewe una PhD ungeenda kusoma nini ukiulizwa? So sisi tunao matatizo katika jamii yetu. Haya matatizo sisi tunajaribu kuyasuluhisha ili mtu apate kuwa na hadhi katika ulimwengu na kujielewa kwamba si kwamba umeanguka mara mbili mara tatu ukaona ndio mwisho wa siku. Wenyewe wana msemo wa kizungu wasema failure is not a person, it is an event. Kwamba haswa kufeli si wewe kama mwanadamu, ile ni msimu tu hupita, kisha mwisho wa siku utakuja faulu, lakini lazima upite usome pale katika nini. Ndo kuna quote moja mimi naipenda sana ambao ndo ni msingi mkubwa ambao waleo kunifikisha hapa.
Yeah.
Quote yenyewe inasema, when you see a caterpillar you will never predict it will be a butterfly. Unapomwona yule anaitwaje caterpillar, yani jongo ama nani? Yeah. Hawezi, yani huwezi tabiri atakuwa kipepeo.
Wakati huo ni kama funza tu.
Funza.
Yeah.
Ushaona ile funza kama funza, ukimtizama huwezi kutarajia hata siku moja huu atakuja kuwa kipepeo. Na sisi ndio wanadamu tuko hivyo hivyo. Tuweza kuwa tumedharaulika, tuweza kuwa hatupendezi kimaisha, tuweza kuwa hatuna kitu, tuweza kuwa sisi tumefeli kimaisha, lakini haimaanishi kwamba kufeli kwetu ndio kuwa sisi ndio tushafeli kimaisha. Yaweza kuwa yale ni masomo, ni kama vile dhahabu lazima ipate moto ichomwe ndio leo ikawapendeza. Lakini lao tukikupatia dhahabu kama dhahabu ikawa nyeusi pale ukasema hii ni kitu gani, huwezi utaidharau.
Utaidharau tu.
Ndio pale kulipeana mfano wakasema lau hii pesa uikanyage, uitupe takataka katika takataka jaani, uifanye vote utakavyoifanya, mwisho wa siku thamani ile pesa haibadiliki itakavyofanywa. Lakini sasa hizi thamani twazikuuza vipi kiasi ulimwengu atakuja kutambua? Ndio kuna msemo mkubwa unasema utajiri mkubwa uko maeneo palipozikwa watu. Kwa sababu gani? Wale wote walioondoka kwa fikra kubwa zilioko. Lau zile fikra zingetekelezwa, basi ulimwengu ungebadilika. Lakini kuna watu walokufa, waliokuwa waimbaji wazuri sana, lakini hawakuwahi kuimba. Kwa hivyo mwisho wa siku amekufa na nyimbo yake. Kuna watu walikuwa waandishi wazuri, lakini mwisho wa siku hakuweza kuandika kile kitabu. Na tumeona mifano mingi, kama mfano wa mtu anaitwa J.K. Rowling ambao ni mwandishi wa vitabu vinaitwa Harry Potter, kama ushawahi kusikia, na vikatoka movie.
Yeah.
Leo vitabu vyake tu vimepelekea kutengeneza milioni $500 kwa vitabu vyake, lakini vitabu vyake vilimchukua miaka 10. Ye kila anavyojaribu publishing company zote zilimkataa. Kwa sababu gani? Anasema fikra yako haiwezi kubalika ulimwenguni. Kwa hivyo watu wakaamua, lakini alipata kwamba mtoto mdogo wa yule publisher mmoja akaona kile kitabu, akasema nataka kukisoma baba. Akamwambia soma. Kukisoma akasema hichi kitabu kizuri sana, mimi nataka ukipublish babangu. Kaweza kukipublish, na leo Harry Potter ulimwengu mzima kumetengenezwa movie ngapi kupitia Harry Potter. Na leo amekuwa multi-billionaire.
Nyingi sana.
Lakini asema mwenyewe J.K. Rowling, ilikuwa lazima nifike msingi wa chini kabisa ya kuwa nikose amani na nikose tamaa yoyote kwa kesho bwana nitafanya nini? Maana ukitizama mimi kula sina, na ana mtoto wa kike mdogo, alobakia kazi hana, yuko mahali kashaachwa, yuko mahali na kistudio kidogo, aona mimi sina kitu kingine cha kufanya. Kwa hivyo alobakia nini? Mimi nina uwezo wa kuandika. Kwa hivyo nafungua typewriter yangu, nimeanza kuandika. Kuandika kwake yeye ndo ulimwengu kuweza kumtambua yeye. Lakini asema lau nisingefanya vile na ulimwengu usingenifikisha pale pale, mimi leo nisingejulikana. Kwa hivyo kuna mengi ya ulimwengu ya kusomwa, lakini sasa sisi tukimbilia sehemu za kusoma sipo. Nitakupatia mfano mmoja Sky.
Yeah.
Mimi niliwahi miaka 10 ya nyuma kufanya documentary kutaka kujua tu maisha ni kitu gani. Nimezunguka sana, kila mmoja na mhoji, bwana maisha kitu gani? Watu hawajui. Sasa ikiwa maisha yako mwenyewe hujui maana yake, utakuja jua maana gani? Tafute mambo vitabu, tafute nini, oh sijui nini, leo product unataka kujua historia ili ilianza wapi? Product wewe maisha yako hujui, wewe unatoka wapi hujui.
Yeah.
Sisi tunatafuta vitu vingine lakini chako mwenyewe umekishindwa. Sasa nazunguka na nauliza watu tofauti, bwana maisha ni kitu gani? Mtu anashindwa kujibu. Amini usiamini Sky, somo nilolipata kubwa ni kwamba katika watu wote waliokuwa na akili walishindwa kunijibu.
Oh.
Alonijibu wadhani nani?
Yeah.
Mwandazimu.
Uh-huh.
Mwandazimu baada wote nishamaliza, wa mwisho ni mwandazimu, naambia basi acha na huyu mwandazimu, acha tumuhoji na yeye atasema nini?
Maisha nini?
Maisha nini?
Eh.
Akasema maisha ni matendo tunayotekeleza.
Ah.
Sasa ukitizama kweli, bila haya matendo hakuna maisha. Maana kuna uhai na kuna kuishi.
Yeah.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio tofauti yetu na mti. Mti una uhai pia na wewe una uhai.
Yeah.
Lakini wewe waishi vipi? Kitu gani cha kudifferentiate wewe na ule mti uonekane kweli waishi? Kwa hivyo mimi ulimwengu huu umenifundisha mambo makubwa. Na haya mambo makubwa ni kwamba usidharau wapi utapata elimu. Hilo la kwanza. Pili ni kwamba kila utakapojua ya watu ndio utakuja jua kwamba wewe huna shida kweli.
We una raha wewe.
Unapokaa
Kuna watu wana shida.
sijui anaelewa.
Eh.
Maki kila ukikaa ukasema wasikiliza tatizo za watu, ukisema wasikiliza yale matatizo, utaona shekhe, kuna watu wana matatizo makubwa sana, yani mpaka washindwe.
Yeah. Kweli.
Wewe umeweza kustahimili vipi? Lakini kama wanavyosema wenyewe, itakavyokuwa giza lichelewe liwe masaa mangapi, lakini mwisho wa siku asubuhi itafika. Kwa hivyo mitihani tu tumeumbiwa sisi wanadamu, tutapitia mitihani kilazima. Mitihani ya aina gani? Kila mwanadamu tofauti. Wewe uliokuwa na yako, mimi nina yangu. Lakini tuweza kuya accept vipi mwanzo, kisha tuweza kuadapt vipi? Kwa hivyo hilo ndio swala la msingi ambao Ulimwengu una mambo mengi ya kusoma na bado sisi kila leo twasoma. Kwa hivyo sisi vitabu hivi vimeweza kunisaidia kutizama upeo wa ulimwengu na fikra kibinadamu kwa njia tofauti. Kila mmoja anakuambia hili, lakini mimi nimeweza kutizama kwamba kuna na hili na hili na hili na hili. Kwa hivyo mwisho wa siku unakuwa na fikra za watu wengi, si zako mwenyewe. Kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia, akaniambia kwamba kila unapozungumza wazungumza yale unaojua wewe, lakini utakaposoma na utakaposikiliza ya watu, basi unapata mengi tofauti ya wengine.
Yeah.
Kwa hivyo wewe utasoma zaidi kwa kusikiliza kuliko kuzungumza wewe. Na ndio sababu msingi sisi tukaumbiwa mashikio mawili na mdomo mmoja. Kwa kazi kubwa ilikuwa sisi tusikilize, lakini hilo katika jamii yetu hatuna.
Yeah.
Sisi tukimbilia kuwa sisi tunataka kuzungumza sisi. Na leo hata ukitizama ndoa leo, ndoa nyingi zimeshindwa kudumu kwa sababu ya communication. Hatuna communication skills. Si kwamba hatusikilizi. Sisi twasikiliza, tutaka kujibu. Kwa hivyo hatupeani nafasi kufahamu na kudigest mtu anakuambia nini. Kwa hivyo mwisho wa siku mwenda kugombana kwa sababu hamuelewani. Na hili pia ndo kitu cha msingi ambao mimi najaribu kukiandaa sasa hivi. Nasema watu wengi wanaingia katika ndoa wakiwa bado hawajaijua ile ndoa. Mwanzo kujua kama kuna tofauti ya baina mwanamume na mwanamke, wajua kama nyinyi mwazungumza lugha mbili tofauti. Uamini hilo, akaa na mke ndo utajua. Kwa sababu anakuambia lile lile ambao wewe walisikia, lakini halimaanishi hilo. Maana yake tofauti. Kwa sababu mwazungumza tofauti nyie. Sasa kuna mengi ya kusoma, mimi naamini, na mimi kila leo najifundisha mambo mengi. Kwa kuwa mimi niko tayari kusoma, ndio imenipelekea kuwa nimeweza kujua mengi.
Okay. Ulitaja kuhusiana na kwamba ulipokuwa darasani wa mwisho kabisa, unataka watu watakuwa na interest. Kitu gani kilikugeuza ukawa huyu mwanafunzi hatari kabisa ukafika mpaka PhD? Nini kilichokubadilisha na ulikuwa unachekwa wewe Kiingereza chako?
Kilichonibadilisha kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni peer pressure. Peer pressure ni kwamba mara nyingi sisi tunapata influence ya jamii. Influence vipi? Katika kitabu changu kinaitwa The Hidden Self, nazungumzia swala zima la kuwa kulikuwa na ushindani wa vyura. Ushindani huu umepewa ya kuwa watu yani wale vyura wapande floor 100 juu.
Yeah.
Kwa vile washindana, wakaanza mshindano, watu wakawashangilia nini, wakaendelea. So mwisho wa siku kwa mmoja mmoja anaanza kuanguka. Vile vyura vinaanza kuanguka. Na watu mpaka mwisho wasema, hamjachoka, mshafika floor 50. Hamjachoka bado, yani waparaga tu bado juu.
Yeah.
Kwa kila maneno akitoka na ya watu na jamii, ikawa mmoja mmoja anaanguka, mmoja mmoja anaanguka, mpaka ikafika mmoja peke yake ndo kubakia mpaka kumaliza. Sasa kumaliza kabidi ahojiwe, aulizwe, katika watu wote wameshindwa, wewe kipi kilokufanya mpaka ukaweza kufaulu ukamaliza? Kuja kugundulikana yule chura alikuwa kiziwi.
Hakuwa anasikia maneno.
Kwa hivyo lao angekuwa yasikia basi asingefaulu.
Naye
Kwa hivyo sisi tatizo kubwa ni kwamba jamii yetu yana mengi yatuambia. Kwa hivyo kwa vile kila siku tuambiwa, mwisho tuenda kuamini. Ukiambiwa kila siku wewe ni mwizi, utakuwa mwizi. Ukiwa kila siku ambayo wewe utakuwa muovu, utakuwa muovu. Kwa hivyo sisi jamii yetu inatuandaa inawe kwamba yale wanaona wao wewe utakuwa, basi ndio itakuwa hivyo. Na sisi tutakapolikubali, basi ndio mwisho wa siku, mwisho wa kufeli kwetu. Kwa hivyo mimi nimekuja kugundua kwamba kila mmoja anakuambia uwezi, kila mmoja kuona ufeli, wewe zuzu, wewe uwezi. Ona haya yote yaliyoko katika jamii yetu si kweli mpaka utakapolikubali. Kuna msemo wenyewe wanasema ya kuwa meli kama meli haiwezi kuzama kwa maji yanayozunguka. Meli huzama kwa maji yanayoingia ndani ya meli. Siku zote na meli yanazungukwa na maji, lakini haijazama hata siku moja. Lakini siku yale maji yanapoingia ndani ya meli ndio mwanzo wa kuzama.
Ndio nazama.
Na mwanadamu kwa hivyo hivyo. Kwa hivyo siku zote utaambua yote mabaya, lakini mwisho wa siku ni kwamba je, haya unaambiwa wayaamini? Ikiwa uyaamini basi then okay, lakini ukiwa wayaamini basi huwezi kufaulu.
Kwa hivyo mimi nimekuja kugundua tatizo kwa mimi nilipotoka kwenda Malaysia, nikiwa sasa niko katika ulimwengu wa kivyangu. Naweza kufanya ninavyoona mimi sawa. Na pale ndo na vile vitabu ninavyosoma naona watu biography, huyu amefeli hapa, huyu amefeli hapa. Ukitazama Winston Churchill alimaliza tu 6th grade, ukitazama Thomas Edison kaenda skuli tu miezi 3 mpaka miezi 6 na leo katutengenezea hii bulb ya taa. Huyu kaenda miezi 3 mpaka 6, skuli tu miezi 6 maximum yake, lakini kafika mbali. Kwa hivyo nikaja kugundua kwamba sisi tumepewa fikra ya makosa. Sasa mimi nikasema wacha nijifahamu mimi mwenyewe na mimi ninachokiweza, kipaji changu ni kipi. Sasa haya yote ndio kuweza kufuatilia. Ndio leo kuwa mpaka nilipofika hapa. Na bado kila leo tusoma bado.
I see. Haya, umesema katika biography yako fupi kwamba katika kipindi hiki umeweza kusolve kesi takriban 10,000.
Naam.
Ni za mambo gani hayo zaidi?
Cases tunazosaidia sisi tofauti tofauti.
Aha.
Mwanzo kuna one on one ya kwa mtu ana matatizo yake kama yeye, kuna matatizo ya kindoa, kuna matatizo ya malezi, kuna matatizo ya msongo wa mawazo, kuna matatizo ya kibiashara. Kuna mtu ana fikra hajui kuitekeleza ile fikra. Kuna mtu ana biashara lakini yamshinda, hajui kuisimamia. Kuna mtu ana pesa lakini hana fikra wala hana ujuzi wa kusimamia biashara. Kwa hivyo sisi tunasaidia mmoja baada mwingine kimujibu wa matatizo yake. So hii imepelekea list tumeweza kusaidia watu wengi na bado tunaendelea kusaidia watu wengi.
Okay. Na unasaidia watu wapi zaidi? Ni sehemu zipi?
Zaidi mimi nimefocus East Africa.
Aha.
Lakini pia naalikwa mialiko mbalimbali tofauti tofauti, nishatembea sana, Mungu alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo tumeweza kutembea sehemu tofauti tofauti, sehemu kubwa nimetembea ulimwengu. So na pia ndo kujifunza zaidi. Umealikwa huku, kuna mtu ana tatizo hili, uenda msaidia, waregea, hivyo vitu kama hivyo. Na pia mialikwa kwa waenda kuzungumza, kwa sababu watu wameona kwamba wewe umeanza mahali na umefika mahali, kwa hivyo wataka kusikia na wewe, na wengine wanataka kusaidiwa na matatizo yao. Kwa hivyo waweza kuwa umealikwa, kuna watu 5,000 na kila mmoja akwambia na matatizo yake, na kitu unasikiliza na unajibu moja moja, unajaribu kumsaidia, na baada hapo labda mtaendelea ki progress zingine. So ni haya ndo mambo zaidi ambayo tuna focus nao.
Okay. Katika maongezi umetaja vitabu vyako viwili.
Naam.
Vile vingine vitatu ni vipi?
Kitabu cha tatu mimi ninazungumzia kinaitwa A Household of Bliss. Yaani nyumba imeshikamana na furaha. Sasa sisi tunajiuliza ni nyumba gani? Kwa sababu nyumba zetu sisi tunakimbilia kitu kinaitwa microwave solution. Tunataka chakula kimekuwa baridi, hebu kitie katika microwave. Hii ni suluhisho ya haraka, lakini dhara lake kubwa.
Yeah.
Pale ndo kuzuka makensa na vitu vingine. Sasa sisi kwa vile sisi tunataka suluhisho za haraka, mwisho wa siku twafeli kimaisha. Kwa sababu wewe ukiwa na matatizo ya miaka 30 uyatatue kwa siku moja, haiwezekani hilo jambo. Kwa hivyo kama vile ilikuwa miaka 30 yalikuwa ni matatizo, sasa yatatue taratibu taratibu. Kwa hivyo mimi naeleza zaidi katika hichi kitabu kuwa kuna tofauti kubwa ya wanaume na wanawake. Kisha tunazungumzia swala nzima la characteristic 11 wanaume na wanawake, yupi afaa kumchagua yupi.
Yeah.
Kisha nazungumzia mambo matatu ya muhimu ya msingi ambao kabla hujakimbilia kuingilia katika ndoa, kuna kitu kinaitwa choice, acceptance na adaptation. Yani mwanzo choice yako ni ipi? Kwa sababu huwezi kuwa mbadilika, aweza kuwa hajabadilika yule mtu. Ni kwamba wewe umemchagua mahali sipo. Huwezi kutegemea mimi nataka mke alokuwa na dini ukamtafuta akiwa kwa klabu. Hivi vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa hivyo sisi tunasema la kwanza, tatizo kubwa ni ile choice. Wewe choice yako ni ipi? Kisha je, acceptance, wamkubali yule mtu alivyo? Sio wewe wataka kumuoa kisha umbadilishe. Vitu ndio anza hapo. Sema atabadilika. Kwa hivyo sisi tunakuja mentality kwamba bana tutambadilisha. Je, ukishindwa kumbadilisha? Then adaptation, unajifundisha sasa vipi kuishi na yule mtu. Kisha mimi chapter ya mwisho nazungumzia sasa kile kitendo chenyewe cha ndoa cha kitandani, ambao nimezungumzia kwa upana mkubwa ya kuwa naamini mimi watu wengi wajifanya wajua lakini hawajui. Ni sawa sawa na shabiki wa mpira. Yeye aweza kukosoa maplayer wote,
Angepiga Piga cross pale.
Tena atakupangia structure, hata huyo kocha amwambie vipi aweza kupata, amchukue mweke ndani ya field.
Hamna kitu.
Niambia sasa cheza. Si wewe wajua zaidi kuliko yule striker. Ingia, afunga mabao. Hamna kitu. Sasa sisi tuko katika ulimwengu wa leo wa kuwa sisi tumekimbilia sana kujifanya twajua. Na hili ndio imetuharibia pakubwa. Zamani ilikuwa watoto kabla kwenda kuingizwa katika ndoa ulikuwa wakalishwa na wazee.
Yeah.
Wanapewa mafunzo. Leo hakuna vitu kama hivyo. Leo kila mmoja, hata mtoto ukimwambia atakumfundisha, yeye ajua kuliko wewe. Nini? Kishaona katika Google, kishaona katika YouTube, kishaona katika movies, kisha sasa kuna vitu vingi ambao hii inaitwa stereotype.
Mm.
Yani tumewekezwa kwa kufikiria namna hii. Lakini kikweli halisia yaweza kuwa si vile tunavyoyaona. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo lioko. Kisha nazungumzia kitabu cha nne kinaitwa Sparkling Hope.
Mm.
Sparkling Hope ni tumaini lilong'aa. Kama vile nyota inavyong'aa.
Yeah.
Sasa hii zaidi nimefocus na watu washakata tamaa. Watu wameona basi mimi nimejaribu ninachoweza lakini kimenishinda. Nimefanya hichi. So najaribu kuwapatia fikra na ulimwengu unavyokwenda na suluhisho ni nini mpaka utakapofika unapofika. Kisha sasa cha tano, kwa sababu mimi nimeandika vitabu into phases na sasa hivi vote nimevikusanya, nimeviweka kama kitabu kimoja, nimefanya reversed edition, so inakuwa kama wapata kitabu kimoja bali ya vitano tofauti.
Yeah.
Kwa hivyo hichi kitabu cha tano ni Mirror Reflection.
Mm.
Mirror Reflection, ukitizama katika kioo unajiona nani? Nimeweka mfano mdogo wa kusema kuwa waweza ukamwona paka, lakini akiangalia katika kioo anajiona simba.
Mm.
So mimi nazungumzia mtazamo huo, wajiona nani? Si sura zako, ni kwamba wewe wajiona utafika wapi, utakwenda wapi. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukishapiga tai yako unasema mimi nitakuwa rais wa Tanzania, mfano. Kwa hivyo ile ndo ndoto unaijenga. Sasa sisi tunazungumzia kwa kitu inaitwa repetitive into habit, inakuwa inameza subconscious ya kuwa umezoea jambo fulani kila siku, umejitabiria kwamba utakuwa mtu fulani na utakuwa mtu fulani. Kwa hivyo haya ndo masala mengi tumeyazungumza katika vitabu vitano. Sasa hivi tuandika vitabu viwili vingine ambao tutamalizia na vingine mpaka 10.
Okay.
Naam.
Na umesema hivi vitabu vimechapishwa.
Amerika na UK.
Okay. Kwa hiyo ni kupitia publisher.
Yes, publishers.
Okay, sawa sawa. Vina faida vitabu kwa sababu naamini kuna waandishi wanatarajia pia kuingia huko.
Vitabu vina faida kubwa sana, lakini sasa tegemea faida unayotafuta wewe ni ipi.
Mm. Okay.
Maana kwa vitabu ukiingia kwa sababu ni biashara, basi utafeli na kitabu chako cha kwanza. Vitabu ni very tricky business ya kuwa focus yako zaidi ni kwamba study yako imekuchukua muda gani mpaka ukaandika kitabu kimoja.
Mm.
Maana kuna wengi wanaandika vitabu, lakini sasa vitabu wenyewe havisaidii mtu. Umeona, kuna wengine wamefocus zaidi na storytelling.
Yeah.
Yeah, ndoto za mwisho wa siku, sijui prince au uliona princess, ushaona vitu kama hivyo.
Yeah.
So kila mmoja ana general yake ya kwa kitabu anataka kukiandika namna gani, lakini muhimu ikiwa ni talanta basi itafika mahali. Sasa ni muhimu upate mentor sawa sawa, akuguide kwa publishing gani itakuwa sawa, upublish na wao. Kisha slowly kuna intense marketing inachukua time mpaka kujulikana. Si kitu ati utaamka tu asubuhi, ni kitu kinachukua time kubwa sana, lakini kikisha faulu kina idadi kubwa sana ya income.
Mm.
Sasa kama mfano kuna kitabu kinaitwa The Eighth Minute Millionaire.
Mm.
Huu mzee sasa hivi, lakini alipokuwa wakati wake aliandika hichi kitabu, aliandika kitabu kabla yake. Kitabu hicho kikawa kizuri sana kiasi traditional publishing company in America wakamwita, wamemoffer $1.5 million kuandika The Eighth Minute Millionaire, na bado atapata 50%.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ina pesa kubwa sana. Na pia mfano kuna vitabu viliobadilishwa vikawa sasa vimefanywa movies na series, na pia ni income nyingine inapatikana.
Yeah.
Kwa hivyo vitabu vina faida yake, lakini sasa ulimwengu unavyobadilika ni kwamba kuna segments za vile vitabu. Kwa hivyo kuna vitabu leo kama vitabu hard copy, Kuna soft copy, kuna hizi PDF ambazo zinatambulika, zinasambazwa, kuna audio books ambao kuna watu wanasikiliza.
Yeah.
Maana kila mmoja, ulimwengu wa sasa ni kwamba kila mmoja yuko tofauti kwa kusoma. Kuna wengine wanapenda kusoma kitabu, wengine wanapenda kusoma kwa tabu, wengine wanapenda kusikiliza, hawapendi kusoma, na wengine wanapenda kuangalia.
Yeah.
Ndio sasa pia sasa kumekuja mifumo ya movies, hivi vitabu vabadilika sasa vinakuwa movies. So pia ni vitu ambao wafaa mtu kuconsider.
Mm-hmm. Okay. Kupitia hii research yako nadhani kwenye biashara na nini unaweza ukatupa mfano wa jumla na tofauti iliyopo. Kwa mfano kwenye hii anga yetu sisi kwenye burudani, kwenye nini, huwa tunawaangalia wa Nigeria kama vile ni watu wako aggressive, wanafanikiwa sana.
No.
Sisi East Africa tuko nyuma, sijui ni nini. Lakini labda hii uizungumze katika mtazamo wa jumla katika mambo yote, biashara, muziki na vitu vingine, michezo, hata hiyo unaona ni kitu gani hasa vijana katika studies zilizozifanya zinatufanya sisi East Africa tunakuwa nyuma ukilinganisha na wenzetu wa West?
No. La kwanza ni kwamba kabla hujaingilia mahali lazima kuwe na case study yake.
Mm.
Mfano biashara.
Yeah.
Biashara, mtu ataka kufungua biashara ni kitu kizuri, lakini case study ikawa ni makosa, basi ile biashara ushaipoteza.
Yeah.
Hili ni kitu la msingi kwamba mwanzo fahamu market yako na mimi namuuzia nani kile kitu.
Mm.
Ni mfano nitakupatia, ukisema leo bana, mimi nataka kuuza njugu China, mimi nikishika njugu moja nimuuzie Mchina moja, tutakuwa tumeuza 1.5 billion people, kwa hiyo mimi nishatengeneza kwa billionaire kwa akili yako ndogo, mshafahamu.
Yeah.
Lakini una hakika gani njugu zaliwa China?
Yeah.
Sijui anaelewa.
Yeah.
Ama sema bana, mimi nimekwenda kafanya study yangu mimi Saudia hakuna nguruwe bwana. Kwa hivyo tukileta biashara nguruwe Saudia, mimi najua itashika kweli hiyo. Ukaenda Saudia hakuuzi nguruwe kwa sababu ya dini.
Yeah.
Kwa hivyo tatizo kubwa ni kwamba mwanzo fahamu market yako, uko wapi na watu gani utakaowauzia ile biashara yako, either ni service ama ni product.
Yeah.
Hilo la kwanza. Pili ni kwamba tunakosa utaalamu.
Mm.
Yaani kila kitu sisi tutataka kufanya locally, tupitishe muda tu kwamba mimi mradi nishaifanya tu. Wale wenzetu wanachukua time kutizama tutakiboresha vipi hichi kitu. Sisi hii hatuna. Umeona? Na labda kweli za kuwa hakuna kwa sababu ya financial capacity, kwamba sisi hatuna uwezo huo.
Yeah.
Lakini ukitizama kuna wanamuziki sasa hivi wameona upeo huu na wameita watu kutoka nje ili wawasaidie wao kwa music zao, na sasa wametoa very good music videos na zimetambulika ulimwengu mzima, kiasi wamejiweka kama brand sasa.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini tatizo kubwa ni kwamba hatuna wale wataalamu. Kwa hivyo mimi suggestion yangu ni kwamba kupatikane watu ambao hata kama mfano kuna nchi ambazo zinasaidia, wanatafuta wataalamu, wanakwenda wanafundisha vijana.
Mm.
Sasa ndio focus sasa hivi zaidi inaitwa the Orange Economy. Hata mimi nimeweza kuanzisha hiyo Kenya. The Orange Economy ni kusaidia haswa hizi vipaji na vipi kuwafikisha ile stage wanaotaka. Kwa hivyo ni kitu ambao ukipata wataalamu wa sawasawa, mimi naamini kuna uwezo wa kufikiria. La tatu ni kwamba biashara nyingi za feli kwa msingi wa usimamizi.
Mm.
Okay, sisi tumesoma theory miaka 30, miaka 20, miaka 15 ni theory. Lakini theory si practical. Implementation kuna kuwa na tatizo haswa katika jamii za Kiafrika. Kwa hivyo sasa sisi tumejua, tuna elimu kubwa. Mimi nina PhD, haya sawa, chukua hii restaurant hebu iendeshe.
Mm.
Na utaona maprofesa wengi wana biashara ndani ya Afrika hawana biashara zao, wala hawajui kuendesha biashara. Sasa wewe unifundisha mimi biashara, wewe mwenyewe hujui kuendesha biashara. Sasa hujanifundisha nini mimi? Umeona tatizo lilioko?
Yeah.
Kwa hivyo mwanzo ilikuwa tumfundishe huyu mwanzo, wewe si ushasoma Sasa hebu ingia mwanzo, simamisha biashara yako tukuone. Sasa kile kisomo kweli ulikwenda kusoma, hebu chaweza kutusaidia kama jamii. Ikiwa haiwezekani, basi sasa faida yako wewe nini kwenda kusoma miaka yote haya? Kwa hivyo mimi naamini kuna matatizo mengi. Na yani tukisema tuanza kuyatatua, yani kuyatatua haya yote,
Yeah, ngumu.
hatumalizi leo.
Okay.
Kwa hivyo ni mambo mengi na taratibu taratibu, lakini yatatatuka.
Okay. So mtu akija Mombasa, Dr. Mohamed anamkuta katika mazingira gani? Yuko unafundisha ama uko ofisini, unatembelea watu? Kazi yako zikoje?
Mimi ni mtu wa safari sana. Sasa siwezi kuwa tu ukinitafuta Mombasa utanipata.
Oh. Okay.
Lakini kukiwa mtu ana jambo lake ananiita, mimi nakwenda, tunakubaliana, tunafanya, tunamsaidia. So unazunguka sana na hii imenipelekea kupata good exposure wenyewe wanavyosema. So imeweza kuniandalia mazingira ya kuweza kujulikana pia kiulimwengu.
Okay. Hebu nieleze kuhusiana na ile tuzo uliyopata, ikoje na ni kwa nini?
Naam. Inaitwa Mina Brand Award, Mina Personal Brand Award. Ni tuzo nilopewa mimi baada ya kutizama mwaka wa 2018 tulianzisha kitu inaitwa Book Tours. Yaani mimi miaka yangu yote tangu 2013 nilikuwa nikifanya mambo haya, lakini nikifanya chini ya maji. Hakuna kamera, hakuna chochote.
Yeah.
Na mimi nafanya kazi zangu nje, nilikuwa wakati huo niko Qatar. Kwa hivyo na kazi zangu sasa, kila baada ya mwaka lese nikipata likizo langu naenda mahali nafanya, nasaidia jamii, naingia ma university, naingia wapi, naingia. So this time round kapata ushauri na wenzangu, akaniambia bana, kwa nini usiingie katika media sasa?
Yeah.
Kwa hivyo tukafanya kitu inaitwa East African Book Tour. Kwa hivyo tukazunguka media station zote za East Africa na channel nyingi zikawa zimetukubali na tukawa tumealikwa kama kuzungumza katika ma interview, na imenipa good exposure. Kwa hivyo kupata ile exposure social media, kwa kuna fujo nyingi. Ile fujo nyingi, kapatikana mwanamke mmoja kunitumia message LinkedIn. Bwana, sisi Dr. Bahaidar tumependa kazi yako na tumeona kazi unaofanya. Maana wakani research of course Kwa hivyo sisi tunataka kukupa tuzo.
Yeah.
Hoja mwanzo utaona ni urongo, sio unajua Afrika yetu.
Yeah.
Mtu akwambia anataka kukupatia tuzo. Huwezi muamini.
Kajua tapeli huyu.
Na iko Oman Muscat mwaka huu 2019 tutataka kukupa wewe. Ikabidi niulizie ulizie, nikatuma watu nenda mahali fulani fulani fulani, ndio kaonekana kweli. Tuzo nilopewa mimi ni zawadi ya kuwa kwamba mimi napeana suluhisho, pragmatic solution katika jamii yetu na katika biashara, na hiyo ndio tuzo nilopewa.
Okay.
Naam.
Well, bila shaka kwenye interview hii na Dr. Mohamed utakuwa umejifunza mengi kwa sababu anajua vingi, lakini pia nimependa the story hapa katikati na mifano. Naamini ukiwa umesimama stejini ukifanya ukitoa zile motivational speeches, najua zinakuwa amazing sana. Watu watazipata wapi? Zipo YouTube ama ziko wapi?
Mimi kusema kweli sijaziingiza YouTube, lakini of course na social media zangu kuna post hapa na pale, vitu kidogo nimezungumza, so hiyo inaleta impact kidogo.
Okay. Yeah. Wapi wanakupata, Doctor?
Mimi Dr. Bahaidar ndo social media zangu zote. Kwa hivyo ukigoogle tu Dr.
Aha.
Bahaidar unapata Facebook, unapata Instagram, unapata, kwa imejenga jina. So
Kwa sababu naamini watu wengi sana wamependa busara zako.
asante sana.
Na kijana mdogo sana, hajafikisha hata 40 Dr. Mohamed, lakini busara nyingi kweli kweli. Lakini kuna kitu nimependa umekiongea leo kwamba kuwa na umri mkubwa haimaanishi kwamba ndo busara, au vipi?
Asante sana.
Kwamba unaweza kuwa mtu una miaka, mzee ana miaka 70 lakini hana busara.
Kabisa.
Kwa umri hau determine busara ya mtu.
Ya kabisa. Nitakwambia story moja Sky.
Yeah.
Kuna mtoto wa kike alikuwa amembeba mtoto wake, yani ndugu yake mdogo. Kambeba hivi. Si unajua sisi jamii zetu na kwa tunaweka watoto wetu tunaweka.
Yeah.
Sasa huyu mtoto wa kike ni mdogo lakini kambeba ndugu yake mdogo. Akawa anazunguka naye anafanya shughuli zake na sasa kuna wazee wamekaa pale. Waketi wamwangalia. Sasa ndo tunazungumzia hiyo busara.
Yeah.
Waketi wamwangalia, huyu hachoki huyu, kila saa beba huku, si amweke chini, kisha shughulike shughuli zake, kisha anaendelea, kisha ndo anamchukua mtoto wake, ndugu yake.
Yeah.
Kabidi wamuite. Kaambia dada njoo. Kaambia kuna nini? Akaambia sikiliza. Mbona huyu mtoto umweke chini huchoki? Akasema mtu huchoka. Yani kuna mtu akachoka na kile anachokipenda. Mbona busara ya mtoto wa kike na watu wazima waliomuuliza hilo swala kwamba unachokipenda kweli kukibeba huchoki.
Yeah.
Lakini lao ungekuwa ukipendi ungekuwa ushachoka haraka. Kwa hivyo busara inakuja kwa mfumo mkubwa. Na hizi stories zinasaidia sana ninazozizungumza katika vitabu vangu. Ni mifano midogo midogo.
Mifano, yeah.
Ni kama mwingine katika kitabu changu The Point of Deflection nasema kisa kidogo tu. Kulitokezea kijana kawa amemwona nyoka yochomeka pale na wazee wamekaa kando. Kawa ile hakufurahi, akaenda akamshika na mkono taka kumtoa.
Yeah.
Sasa kumuinua hivi nyoka kamuma. Sasa vile kuumwa akabidi amwache, kaingia tena ndani ya moto. Sasa ajua afanye nini, akabidi atafute kijiti, akachukua, kamtoa toa mpaka kamtoa kando.
Yeah.
Kwa hivyo akamweka kando.
Sasa wale wazee wamtizama wasema, wewe kijana njoo. Yaani unyoka kakuuma, lakini bado ukaenda kutafuta na kijiti umtoe. Si alikuwa ashakuuma basi umwachane naye. Amejibu neno la kibusara kubwa sana, mtoto mdogo.
Yeah.
Asema it is the nature of the snake to bite but mine to help. Yani ni tabia yule nyoka kuuma, lakini tabia yangu ni kusaidia.
Yeah.
Kwa hivyo mimi sitobadilika kwa kuwa nimeumwa na nyoka. Mimi nitabakia na tabia yangu na nyoka atabakia na tabia yake, lakini mimi nitafanya lile ambalo naliona sawa. Na sisi tuko katika ulimwengu twabadilika, si kwa sababu sisi tunataka kubadilika, kwa sababu mazingira yatubadilisha.
Vitabu vyako ndo vina mifano mingi hivi. Interesting sana. So mimi naamini kuna wengi watakuwa wanatamani sasa hivi vitabu viko online, Amazon vipo.
Amazon zipo.
Akitype tu vile, hebu rudie tena moja mpaka mwisho majina yake.
Okay, kitabu cha kwanza kinaitwa The Hidden Self, yani kujifahamu nafsi yako.
The Hidden Self.
Kitabu cha pili chaitwa The Point of Deflection, nukta mwanadamu anapobadilika. Kitabu cha tatu kinaitwa A Household of Bliss, ni nyumba iliyoshikamana na furaha. Kitabu cha nne ni Sparkling Hope, ni tumaini na ung'aa. Na kitabu cha tano ni Mirror Reflection, kitazama katika kioo naona nani.
Oh.
Kwa hivyo hivi ndio vitabu vitano mpaka sasa hivi tunao tulivyoandika. Kisha kuna viwili vingine ambao bado viko njiani. Kinaitwa Anonymous Trek, ni kwamba ni kama mwanadamu katupwa mahali miaka 20, yani kama tuseme hukuzaliwa ukiwa huna, yani umeletwa ulimwenguni wewe tu tayari miaka 20 ama 30, ingia ulimwenguni.
Yeah. Yeah.
Wajua yale matatizo utakayopata ile jamii mpaka kuifahamu itakuchukua muda gani.
Sana, muda mrefu.
Sasa Anonymous Track, ulimwengu wa leo tuko hivyo, yani tuandaliwa in a way, ni kama vile friji ikija na kuja na manual yake, bana hii friji weka fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Basi sasa ulimwengu wetu umekuwa sophisticated in that way, in a way kwamba mpaka wewe usome miaka 30 ndio uweze kuishi katika maisha yetu. Lakini ulimwengu unavyokwenda inakuwa ni hatari kubwa sana. Ikiwa sasa hivi tumefikia mahali mpaka choo lazima ulipe, tunategemea bado nini kingine tutakuwa hatulipi. Kwa hivyo na haya sasa ukitizama haya ni sisi, je, wajukuu wetu watakuwa waishi vipi?
Yeah.
Na ukitizama wazee wetu walikuwa wakiishi maisha tofauti. Kwa hivyo ulimwengu unavyobadilika na mambo yanavyobadilika, kuna kuwa na ugumu zaidi ya watu wa kuishi. Kwa hivyo hii ni Anonymous Track, ni kwamba wewe umewekwa mahali, hujui njia, hujui uenda wapi, hujui umetoka wapi, yani umechanganyikiwa kabisa. Kitabu cha tano kinaitwa Millionaires Quest. Yani ni mfumo wale milionea wanapitia njia gani. Hii zaidi imebobea swala la biashara, cha saba.
Cha saba hicho sasa. Okay.
Sasa hii ni zaidi tumezungumzia swala zima la kuwa hao waliokuwa na ndoto za kuwa mimi nataka kuwa tajiri ama mimi nataka kuwa na biashara yangu mimi. Hii ndio zaidi imebobea katika fikra hizo.
Hivyo bado vinaandikwa hivi.
Hivyo bado naviandika.
Uko busy sana dokta.
Kawaida tu bwana.
Mimi nimefurahi bana, kwa kweli nimejifunza mengi, naamini pia wengi watakuwa wameondoka na vingi sana katika tulichozungumza hapa. Niseme asante sana kwa kuja kututembelea.
Asante.
Kazi njema na endelea kubadilisha maisha na mitazamo ya watu.
Asante sana basi.
Ujumbe wa mwisho ungependa kuambiaje unakutazama hapa?
Ujumbe wa mwisho ni kwamba mimi naamini kwamba ulimwengu ni mzuri ikiwa sisi tutaufahamu. Kwa hivyo sisi tu focus zaidi kufahamu maisha yetu na ulimwengu ulivyo, lakini bila sisi kuweka yani barriers, vigezo ambavyo vilioko jamii inatuwekea. Kwa hivyo ikiwa mtu ataweza kuishi namna hiyo, mimi naamini tutafika mbali na kuna mafanikio makubwa. Kwa hivyo hakuna nafasi ya mtu kukata tamaa. Mimi naamini kwa msemo, ikiwa hutopigania unachokitaka, basi usilie kile utakachokikosa.
Rudia hiyo.
Ikiwa wewe hutopigania kile ambao wakitaka, basi usilie utakapokikosa.
Yeah. Okay.
Yaani kuna vitu wewe utakosa.
Yeah.
Sasa basi usilie kwa sababu wewe kile ulikuwa ukupigania.
Kupigania. Yeah.
Sasa ulia kazi gani?
Okay, asante sana Dr. Mohamed, na wewe pia ambaye umetazama kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka yatakuwa yamekubadilisha mitazamo mingi sana. Kwaheri.